Asante sana Mwige William kwa taarifa hiyo. Na mamia ya watu wamewachwa bila makao baada ya mafuriko kusomba nyumba zao katika kaunti ya Pokot Magharibi. Vilevile, maporomoko ya ardhi ambayo yameathiri mazingira pia yameshuhudiwa maeneo hayo, huku baadhi ya wenyeji wakipoteza mali, mifugo na mimea.
Wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wanaishi na hofu kufuatia maporomoko ya ardhi inayoshuhudiwa maeneo hayo, huku mvua kubwa ya El Nino ikiendelea kote nchini. Baadhi ya wenyeji wamesema kuwa barabara pamoja na nyumba zao zimesombwa na maji.
Tumehofia kabisa hii mvua mingi kabisa imenyeshwa kwa sehemu ya Sondany, tukiona sasa hii mnyonyoko ya ardhi ambayo ilikatika mbeleni, wakati ile ilikatika huko Nyarkulian, huko upande wa Cheptongo huko, na ilikatika inji ilikatika kwa sababu ya mvua mingi.
Maeneo ya nyanda za juu za Lelan katika kaunti dogo ya Pokot Kusini na baadhi ya maeneo ya kaunti dogo ya Pokot ya Kati ambayo ina ukanda na mwinuko wa juu yanakumbwa na mafuriko ya mvua na ukungu mbaya zaidi ambayo umeathiri mimea na maisha.
Ya chini wamehamia upande wa juu, na tunasema hii sehemu ya ile wanakatika huenda watakatika wakati wowote kuanzia sasa, na tunaomba hata watu ya upande wa Pati, upande wa Mwino, Chongis, Torora ameupia kabisa, wamejua sasa mvua mingi wataweza katika.
Seneta wa Pokot Magharibi Julius Murgor na katibu mkuu katika Wizara ya Ujenzi Joel Alumonyang ambao wanafanya kikao katika eneo la Tapach kubaini hali ilivyo, walisema eneo hilo ni la juu na lenye baridi.
Lakini tungependa kumwambia pahali yako na tutachukua ripoti kwake ya kwamba barabara hapa Sondany ni mbaya sana.
Hata hivyo, wakazi wameirai serikali kuu na ile ya kaunti kupata suluhu ili kuzuia majanga ya mafuriko yanayoweza kushuhudiwa hivi karibuni.
Na tunaomba wa serikali kuu wasani watusaidie wakati tuko tunahofia, tupande miti sehemu hiyo, miti ikuwe mingi, alafu wachunge mkatiko.
So tungeomba serikali kwanza, huku watu ni wakulima wa viazi, na tungeomba serikali haswa watu wa KEMRI wakuja wafanye research, wajue ni dawa gani halisi ya viazi, kwa sababu wakulima wengi wameumia, viazi zimeungua na hii ukungu. So tungeomba watu wa KEMRI wakuja wafanye research.
Dorin Mahita, Runiga ya TV47.